Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, kalumna na kanyanyazi Katonda murungi obude bona. Wazo letu la leo, kinga. Kinga. Naomba tuseme kinga. Kinga. Naomba turudie kinga. Kinga. Somo linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 7 mstari wa 5. Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Ni lugha kali kidogo. Amelaaniwa mtu amtegemeaye mwanadamu, maana mwanadamu anaweza akakugeuka, mwanadamu anaweza akakuzengua, mwanadamu anaweza akakutendea ndivyo sivyo. Kwa hiyo anasema alaaniwe mtu amtegemeaye mwanadamu. Kwa hiyo mtu akutegemea ni Mungu. Usimfanye binadamu kuwa kinga yako. Mungu mfanye awe kinga yako. Aliye chini ya kivuli cha Mungu haogopi jua. Mungu ni kinga. Naomba mwambie jirani yako, Mungu ni kinga. Mwambie tena, Mungu ni kinga. Mwambie irizi sio kinga. Mfupa kakakuona sio kinga. Tuko wote. Mungu awe kinga yetu. Wakati wa kubatiza watoto, padri huwa anawapaka mafuta wakati kumeni kwenye kifua, anawaambia ikukinge nguvu ya Mwokozi, ikukinge nguvu ya Mwokozi. Yaani kinga iwe nguvu ya Mwokozi, kinga iwe nguvu ya Kristo. Kuna watu ambao wanachanja watoto wao chale, wanaziita bima za afya, nshanda eti ni bima za afya. Chale sio kinga, sio bima ya afya. Tunaelewana? Kinga yenyewe tunaikuta kwa Mungu. Kwa hiyo kinga kama ngao ni zana ya kivita yenye mshikio iliyotengenezwa kwa ngozi au kitu kingine cha madini inayotumiwa kujikinga unapolengwa mkuki au mshale. Wakati mwingine neno kinga inamaanisha dawa au kitu kinachozuia maradhi. Kazi za kinga ni tatu. Ya kwanza ni kukinga ama kulinda. Naomba tuseme kukinga ama kulinda. Kule Afrika Magharibi palikuwepo misionari ambaye alijaribu kuwahubiria watu na kuwabatiza wakawa Wakristo, lakini mfalme alikuwa anapinga pinga. Siku moja mfalme akatuma watu wa kumua yule misionari. Walikuja usiku wa manane, walienda usiku wa manane na walishangaa sana. Walikuta watu wana bunduki, watu wana mikuki, jeshi zima linamlinda misionari. Wakarudi nyuma wakaogopa. Baada ya miaka kadhaa, yule mfalme naye akabatizwa akawa Mkristo. Akamuuliza misionari, lile jeshi lilokuwa linakulinda liko wapi? Mbona silioni? Akasema jeshi. Akasema ndio, tuliwahi kutuma watu wa kukuua wakakuta jeshi kubwa. Akasema ndio. Yule misionari akajua hilo jeshi ni malaika walinzi. Naomba tumpigie Mungu makofi makubwa. Inawezekana wewe ni mcha Mungu, wewe ni maskini wa roho anayezungumziwa katika Biblia, unamtegemea Mungu, anazungumziwa katika Injili. Heri ninyi mlio maskini, yani maskini wa roho, anawim, wanaomtegemea Mungu, ambao ni wanyenyekevu, ambao ni watii, au Mungu atawalinda. Na kama wewe uko hivyo, Mungu atakulinda. Inawezekana hujaandika nyumba yako mbwa mkali.
Hujaweka labda ukuta, lakini umeweka ukuta wa imani. Leo nakwambia Mungu atakulinda, Mungu atakulinda, Mungu atakutendea maajabu. Watakuja watu usiku, wataona una Wamasai wanakulinda kwa mikuki. Kumbe ni malaika wa Mungu. Hiyo ndo kinga. Kinga yetu awe Mungu. Kwa hiyo kazi ya kwanza ya kinga ni kukinga na kulinda. Zaburi ya 91 mstari wa 4 inatuambia atakufunika kwa manyoya yake na chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Sasa anasema kwake utapata kimbilio. Muulize jirani yako, unakimbilia wapi? Muulize tena, unakimbilia wapi? Mtoto ni mgonjwa, unakimbilia wapi? Mma akupendi tena, unakimbilia wapi? Ezisherelatizo ishwera, ule upendo wa hali umetoweka, unakimbilia wapi? Una ugonjwa ambao hauponi, unakimbilia wapi? Tukimbilie kwa Mungu, tukimbilie hospitali. Mtakatifu Augustino alisema, Mungu ni mwamba wangu, sitatikisika, kwa maana katika ulinzi wake nafsi yangu inapata pumziko. Mwisho wa kunukuu. Sitatikisika. Na useme Mungu ni kinga yangu, sitatikisika, ni mwamba wangu, sitatikisika. Unapata pumziko kwa Mungu. Ni huyu mtakatifu alisema atutulii, tutatulia katika Mungu. Mambo mengine tunatulia kanisani, tunatulia katika Mungu. Mtakatifu Teresa wa Avila alisema Mungu peke yake anatosha, ukiwa naye una cha kuogopa. Kwa maneno mengine, Mungu tosha. Mwambie jirani yako, Mungu tosha. Mungu tosha. Useme ilizi tosha. Useme binadamu tosha. Ilizi haikusaidii. Ni Mungu tosha. Mungu akikulinda hakuna atakaye kudhuru. Labda akupe sumu, lazima umkwepe. Methali ya Kiyahudi inasema Mungu akikulinda hakuna atakaye kudhuru. Na methali nyingine inasema mji wenye kuta za imani hauwezi kuvamiwa na adui. Kuta za imani. Unahitaji boma lako liwe na kuta za imani. Kuna kuta sawa, lakini kuta za imani. Weka kuta, lakini uwe na kuta za imani. Kitabu cha Nehemia sura ya 4 mstari wa 9 kinasema tuliomba ulinzi wa Mungu tukaweka walinzi. Kuna ulinzi wa Mungu lakini kuna walinzi. Lakini tunahitaji kuta za kawaida, lakini na kuta za imani. Mtakatifu Mama Teresa wa Kalikuta alisema Mungu anapokubariki anapanda mbegu za ulinzi. Ukimwona padri muombe baraka, mtumishi wa Mungu muombe baraka. Anapokubariki anapanda mbegu za ulinzi, anapanda mbegu za ulinzi. Ukiwa unajenga nyumba yako unaweka msingi, muombe padri abariki msingi wako. Baraka ni kinga. Abariki msingi wa nyumba, abariki eneo lake, omba baraka. Hizo ni mbegu za ulinzi. Ukikutana na padri usimwombe pesa, muombe ulinzi. Ay. Muombe ulinzi, muombe baraka. Kuna wengine wanasema nikutana na padri watu wansigota, unaniachaje? Anakuacha na baraka. Padri akuache na baraka, mtumishi wa Mungu akuache na baraka. Omba baraka, omba baraka, omba ulinzi. Hizo ni mbegu za ulinzi. Namba 2, kazi ya kinga ni kuzuia. Kazi ya kinga ni kuzuia. Naomba tuseme kazi ya kinga ni kuzuia. Kwa hiyo Mungu ndio kinga yetu, anazuia mishale ya adui, anazuia mishale ya shetani, anazuia mishale ya Lusiferi. Ni kinga. Tunasoma Isaya sura ya 54 mstari wa 17. Silaha yoyote itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Na mimi nasema yoyote atakayofanyika dhidi yako hayatafanikiwa. Mipango ambayo hawakupendi haitafanikiwa. Chuki wanayokuchukia haitafanikiwa. Cha kubimbi hawatafanikiwa. Wambea hawatafanikiwa. Kinga yako ni Mwenyezi Mungu. Makofi kwa Mungu. Mungu anaweza kuzuia madhara kwa wale wanaomtegemea kwa dhati. Mtegemee kwa dhati, na yeye anazuia. Wanasema kinga ni bora kuliko tiba.
Mungu anapoongoza hakuna hatari. Waye wanasema ezina rubamba tiziterwa nkuba, ezina murubamba tiziterwa nkuba. Mungu akiwepo hakuna hatari, Mungu akiwepo hakuna shida. Mtegemee Mungu, lakini usisahau kufanya sehemu ya kazi yako. Tuliomba ulinzi tukaweka walinzi. Mungu mbera nagaota ileo. Nikisema Mungu mbera nagaota ileo, Mungu nisaidie, mimi naweka juhudi zangu, sio juhudi mbaya, ni juhudi nzuri. Baraka inazuia huzuni. Mtakatifu Agustino alisema baraka za Mungu si tu zawadi, bali pia ni ngao dhidi ya huzuni, inazuia huzuni. Penye baraka kuna furaha. Mwambie jirani yako, penye baraka kuna furaha. Imani inazuia. Mtakatifu Grigori Mkuu alisema imani ni kama ngome inayotuzuia tusiingie kwenye majaribu ya ulimwengu huu. Mtawa mmoja aliondoka akapanda ice, akafika Rwamishenye pale kwa Kagimbo, akaona taxi akaipunga mkono, akauliza mnaenda wapi? Akasema tunaenda Mreba. Basi akaingia. Kuingia kwenye taxi, walipofika Kibeta kuna mtu akapunga mkono, wakamwambia hatupeleki mtu, tuna watu wengine Kietema. Kufika Kietema, mtawa sister akaona waelekei Kemondo, wanapandisha kwenda Katerero. Wakafika wakampeleka msituni, wakamnyang'anya pesa yake, wakamnyang'anya na simu yake. Ni vijana ambao wamchi Mungu, vijana ambao walioni kanisa. Mtawa sister wa watu akaanza kutoa rozari, anasali. Hapo nataka kufanyia jambo baya. Anasali, salamu Maria umejaa neema, Bwana yu nawe, salamu Maria umejaa neema, Bwana yu nawe, salamu Maria umejaa neema. Anasali kwa sauti. Wakamwambia, na sisi ni Wakristo, dhamiri inatusuta. Unavyosali hivi dhamiri inatusuta, hatutakufanyia jambo baya. Wakamrusha kwenye teksi, wakampeleka Kemondo usiku wa manane, wakamwacha pale. Akatafuta usafiri, akaenda nyumbani. Lakini kilichomsaidia, kinga yake ni Mungu, kinga yake ni rozari, kinga yake ni sala. Bila hiyo wangemfanyia jambo baya zaidi. Hao ndio vijana tulionao. Hao ndio vijana ambao waonekani kanisani. Hao ndio vijana ambao hawamjui Mungu. Hao ni vijana ambao hawamchi Mungu. Teksi hiyo ilikuwa imeibiwa, ikaokotwa usiku, na wakakuta pochi ya sister, wakapiga simu wanauliza na vitambulisho vyake, lakini simu imeibiwa na hiyo gari limepatikana. Kinga aliyokuwa nayo ni Mungu, kinga aliyokuwa nayo ni sala. Naomba sana kinga yetu iwe sala. Naomba sana kinga yetu awe Mungu. Ya tatu na ya mwisho, kupunguza athari. Mungu anapokuwa kinga, yani kama ngao, hata kitu kizito kikiangukia kinapunguza mshindo, kinapunguza impact, kinapunguza effects, kinapunguza consequences, kinapunguza athari. Tuko wote tunasoma katika waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 10 mstari wa 13. Hakuna jaribu liwapatalo ambalo si la kibinadamu. Mungu ni mwaminifu, hataruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza kustahimili. Mtakatifu Irenaeus alisema Mungu haondoi kila mateso, lakini anapunguza uchungu wake kwa wale wanaomwamini. Abednego, Meshaki na nani mwingine? Abednego, Meshaki, nani? Shadrach. Asante sana, mnaijua Biblia.
Nebukadneza aliwatupa kwenye tanuru la moto. Mungu hakuzuia watupwe kwenye tanuru la moto, hakuzuia hiyo, lakini alizuia madhara yasiwapate, moto usiwapate. Mungu hakuzuia Daniel asitupe kwenye shimo la simba, lakini alipotupa bure, Mungu akazuia simba wasimwadhibu, simba wasimfanyie jambo baya. Mungu anaweza asizuie tatizo, asizuie mateso, lakini akakupatia mabega imara ili uweze kubeba mzigo. Ndivyo Mungu anavyofanya. Kwa kila pigo kuna neema inayozuia madhara zaidi. Mungu hatupi mzigo mzito kuliko tunavyoweza kuubeba. Amekupa msalaba, mme wako ni msalaba, lakini amekupa kadiri unavyoweza kuubeba, yaani atabebeka tu. Mke wako ni msalaba, lakini atabebeka. Watoto ni msalaba, watabebeka. Mungu akupi msalaba bila kuupima. Msalaba aliyokupatia ameupima, utaubeba. Mtakatifu Sister Bertila, wakati wa vita kuu ya pili ya dunia kule Italia, wanajeshi wengi waliumia sana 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 sana, wakawa wanapelekwa hospitali. Mwanajeshi mmoja aliyekuwa anaitwa Henry alipopewa yai na yule sister, akamtupia lile yai mpaka likamchafua nguo zake. Sister akalichukua lile yai akalipeleka akasafisha nguo yake, akarudi na bakuli ya supu. Akasema, umenipiga kwa yai, mimi nakupa bakuli ya supu. Nakupa bakuli ya supu. Yule badala ya kuendelea kuwa mkorofi akanywea. Ndio maana Yesu alisema wapendeni adui. Ukiwapenda adui wananywea, ukiwatendea mema wananywea, wasipokushukuru ukawasalimu wananywea. Watendee mema. Ndio maana Yesu alisema hivyo. Upendo unasaidia kupunguza madhara. Ambaye alikuwa anamtukana akuendelea kumtukana. Naomba kinga yetu awe Mungu, kinga yetu iwe imani, kinga yetu iwe baraka. Mungu anapokubariki ni mbegu za kinga. Unapoenda kanisani na kukomunika, unapata mbegu za kinga. Unapoenda kanisani na kuimba, wanakwaya, mnapata mbegu za kinga. Mnapoimba, hizo ni mbegu za kinga. Mcheza kinanda unapocheza vizuri, hizo ni mbegu za kinga. Ayayayayayaya. Mbegu za kinga. Naomba tujipatie mbegu za kinga. Unapokuja kanisani ukafanya matendo mazuri, hizo ni mbegu za kinga. Muwaite vijana wenu waje kanisani. Wasipopata mbegu za kinga watafanya maovu makubwa. Wasipopata mbegu za kinga, visa nilivyovisema vitaendelea. Tumsifu Yesu Kristo.